Nilikaa na watu wa viwanda wawili watatu hapa karibuni. Nilikutana na private, kuna timu ya TanChoice ikanieleza, lakini na Elia Food nilizungumza nao. Tuna jambo ambalo kwamba ni muhimu sana kulifahamu, na ndio maana nikamwambia huyu bwana wakati ule hapa, tengenezeni mfumo vizuri wa kuhakikisha biashara ya kunenepesha mifugo ishamiri. Ni fursa kubwa sana, hata wafugaji wa asili waingie kwenye fursa hiyo. Inawezekana ng'ombe zao zisikubali sana kwa urahisi kunenepa sana, lakini hivyo hivyo kila jambo lazima lianze. Elimu ipelekwe ya kutosha ya unenepeshaji wa mifugo, lakini kuboresha vile vile na mbali campaign ambayo sisi tumekuwa tukiifanya sana kwenye wizara, na wenzetu waione umuhimu wake ya unenepeshaji wa mifugo, ili zebu na ng'ombe zingine za asili ziboreshwe zaidi. Tufanye unenepeshaji wa mifugo, na fursa ni kubwa hivi sasa. Viwanda tulivyonavyo vinataka nyama, vinataka mifugo. TanChoice wanataka mifugo, Elia Food wanataka mifugo, wadau wengine Frostan nao wanataka mifugo. Lakini sio tu mifugo, wanataka wenye sifa ambazo zinazotakikana kwenye soko. Mzee Alolo na Nata na Kamunyu wanataka zinazotakikana kwenye soko. Na sasa soko linafunguka zaidi. Tumeona Mheshimiwa Rais amekaribisha masoko makubwa duniani ikiwemo soko la Saudi Arabia. Lakini masoko yote haya yana aina inayotakikana. Sasa ni kazi yetu sisi sote kwa umoja wetu tuungane na kujua soko linataka nini, na fursa sasa ni kubwa. Na mimi nilitaka niwaambie watu wanaonunua mifugo, hasa viwanda, ikiwezekana waingie mikataba na wananepeshaji, wauzaji. Kwa hivyo kama mfugaji anaitwa Bwana Nata apate mkataba na TanChoice wa kupeleka nyama pale mifugo, au Kamunyu apeleke mifugo inayotakiwa. Akipata mkataba wa mwaka, Benki ya Kilimo nayo vile vile iingize pesa. Maana akishakuwa na mkataba ni rahisi kwa mfugaji huyo kupewa sasa mkopo na mabenki ya kilimo, kwa sababu ana uhakika mkataba anao, kiwanda kiko tayari kununua. Yeye kazi yake itakuwa ni kumwandaa yule ng'ombe awe sawa na mahitaji ya kiwanda. Sasa bodi, haya ndio mambo ambayo tunataka ninyi myasimamie. Ndio maana sasa hivi tunakusukumeni sana wakati wote, mutoke tena katika ile biashara ya kuwaza mnatoa vibali peke yake, mshirikiane. Issue sio vibali tu, tunataka muende zaidi ya hapo, mwatambue na mwambie Watanzania fursa kubwa iliyopo kwenye biashara hii. TanChoice wana uwezo mkubwa wa kuchakata mifugo, lakini sasa hivi wanafanya kazi chini ya kiwango chao, chini kabisa. Bodi, mnayo kazi ya kufanya. Narudia kuwaambieni kwamba kazi yenu haishii kwenye kutoa vibali. Kwanza muwatambue, muitangaze fursa kwa Watanzania. Ardhi tunayo ya kutosha, Sio hii ya kuzururisha tu. Tunataka watu watulie kwa pamoja, wapate elimu, waelezwe hata aina ya ng'ombe wanaohitajika, sio wale wanaokwenda kutoka mwanzo hadi mwisho. Na fursa iko nyingi sana. Hapa karibuni soko lilifika kwa kilo mpaka 3200. Nadhani sasa hivi inaweza kuwa imeshuka kidogo kwa upande wa kwenu ninyi. Sasa hiyo ni bei nzuri kama mtu anaambiwa kwamba ng'ombe wa aina gani anayehitajika, akapewa na mkataba, na ninyi mkawepo kale katikati pale kusaidia haya mambo, kwa maana bodi ya nyama yenyewe imtambue Mtanzania anayetaka kufanya hiyo fursa, kufanya hiyo kazi ya unenepeshaji, aliye tayari kupeleka katika wazalishaji, kwa maana ya kwamba viwanda, wachakataji, processors yao, na hatimaye kuuza nje ya mipaka ya nchi yetu. Na benka mkamwambia kwamba huyu tumemuona yuko pale Mkuranga, kijiji cha Mkwalia, kweli nyama anayo, amepewa mkataba, mkawepo pale katikati, mkawa ninyi ni kiungo, ni kiunganishi kizuri, mkatoa na elimu maeneo yote. Itatusaidia sana hii, watu wafuge kibiashara, kimalengo. Hata migogoro mingine itapungua sana isiyokuwa na lazima yani. Kwa sababu mtu anafuga anaweza kuwa na kundi lake la wastani, lakini anajua kwamba lengo langu hasa ni kitu gani.